Dakta, karibu kwenye taarifa kamili. Jina langu ni Hadia Mwasiwa na mwenzangu Pretty Janet anatafsiri taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Naam, tukianza tuanze na hili ambapo kundi la waangalizi wa uchaguzi ELOG limesema uchaguzi mdogo uliofanyika Alhamisi umefichua mianya kwenye mfumo wa uchaguzi humu nchini ambayo ni sharti iangaziwe kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Kundi hilo linasema kwamba udukuzi wao wa jinsi shughuli ya upigaji kura ilivyoendeshwa katika maeneo yote 22 ulibaini kuwepo kwa vurugu na ghasia, licha ya wakazi kunyimwa nafasi ya kupiga kura katika asilimia 42 ya vituo kwa kukosa kuzingatia mahitaji ya upigaji kura kama vile kusajiliwa. Na kama anavyoarifu Gloria Milimu, waangalizi hao vilevile wanasema kwamba udhaifu huo unaweza kuathiri matokeo ya uchaguzi mkuu ujao.
Kwa kile kinachoonekana kama mtihani wa kwanza wa tume ya IEBC na utendakazi wao katika uendeshaji wa uchaguzi nchini, shughuli ya upigaji kura Alhamisi iliweka wazi changamoto ambazo zinaendelea kuathiri shughuli ya uchaguzi nchini. Waangalizi wa uchaguzi wanahoji kwamba uchaguzi mdogo wa Alhamisi ulitiwa doa na visa vya vurugu na wapiga kura kutoshiriki shughuli hiyo kutokana na vikwazo mbalimbali.
The main reasons were voters presenting themselves at the wrong polling stations, which stood at 54.1%. Missing names in the register, this stood at 24.3%, and lack of identification documents, which stood at 21.6%.
Process was affected by reported and verified cases of electoral-related violence, logistical weakness during the opening, high levels of assisted voting.
Waangalizi wa uchaguzi wa shirika la ELOG wanadai kulikuwepo na itilafu kwenye mchakato wa uchaguzi katika baadhi ya vituo vya kupigia kura na uwepo wa watu ambao hawakuidhinishwa kuwa katika vituo hivyo.
Observers verified multiple incidents involving the presence of unauthorized persons, particularly in Machakos, Mumbuni Ward, and Nairobi's Kariobangi North Ward.
Tathmini yao imebaini angalau asilimia 93.4 ya vituo vya kupigia kura vilikadiriwa kuwa na mwenendo mzuri au mzuri zaidi. Angalau asilimia 6.6 ilikadiriwa kuwa mbaya au mbaya sana, jambo ambalo linaashiria pengo kubwa la utendakazi kwa mujibu wa ripoti ya ELOG.
Individuals with IEBC accreditations were observed, without IEBC accreditations were observed operating as de facto agents, in some cases assisting voters. These situations undermine the integrity and control of the polling environment.
ELOG inahoji kwamba japokuwa kulikuwepo na udhaifu kwenye uendeshaji wa shughuli hiyo, hilo halimaanishi kuwa uchaguzi huo haukuwa wa kuaminika, ila iliashiria kuwepo kwa mianya kwenye mifumo ya IEBC ambayo wanashauri kwamba ni sharti iangaliwe kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
We also have, on previous occasions, stressed on the importance of reining in on what this phenomena called the super agents, who are mostly politicians with one or another political outfit, and they interfere with the election process. Their engagement and accreditation should be looked upon, spelling out what exactly their roles are.
Hata hivyo, kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, IEBC ambayo imelaani visa vya vurugu vilivyoshuhudiwa kwenye uchaguzi huo inasema kwamba vilikiuka vipengee kadhaa vya katiba. Tume hiyo vilevile imetoa wito kwa idara ya polisi na DCI kuchunguza visa hivyo vya uhuni na kufungulia mashtaka wahusika wote. Gloria Milimu, KTN.
Na usiku wa leo maswali yanaibuka kuhusu maana halisi ya ushindi.